Mwenye nyumba. Vipi mzee? Mbona naona kama unasinzia afu maeneo ya chooni hapo?
Mwanangu nisinzie wapi bwani?
Eh,
Kazi yenyewe hamna.
unaumwa?
Hapana, kazi tu hamna kazi.
Eh.
Si unajua bwana.
Ah, ni kweli sasa hivi kwa kweli, yani kila kona kazi ni ngumu kweli kweli yani.
Nilale mimi na nilale mimi na nini? Maskini kama mimi. Natafuta kazi, kazi shida.
Sasa mzee, kwa mfano, hapa mjini kweli unashindwa hata kujiongeza hapa tu, upo umekaa tu nyumbani tu, wakati kuna yani, mbona kuna njia nyingi tu za kuweza kufanya mtu ukaweza kuishi hata ka biashara kokote kale. Sisi ni vijana, tutakusapoti, wewe ni mzee wetu,
Lugha zenu bwana.
eh?
Lugha zenu sasa hivi eti kujiongeza.
Unajiongeza. Mama anasema lazima ujiongeze.
Kweli eh?
Kazi iendelee.
Sawa sawa.
Sawa mzee wangu, wewe jiongeze, sisi tutakusapoti.
Asante. Sawa.
Mzee. Haya. Haya. Huyu mzee bwana huyu.
Cheka. Kalishauri ya maana lakini. Kalishauri ya maana sana jiongeze. Asa usiku kujiongeza ndo nini sijui. Maana umeshindwa kukaa hivi hivi bila kazi. Tajaribu tu kujiongeza. Sijajua najiongezaje lakini nitajiongeza tu. Hapa mjini bwana. Utakunyima hela tu lakini hakunyimi mipango. Anasema jiongeze. Nimejiongeza mpaka nikataka kupasuka. Halo, samahani kidogo. Yelo.
Jelo?
Nipe 500.
500 sasa ya nini?
Wewe si unaenda chooni?
Eh, naenda chooni.
Kwani mimi sikuwa kufikia hujui kama mambo yanakuwaje? Mimi bwana najiongeza mwenyewe. Wewe njoo. Naomba jelo. Sende chooni.
Jelo bwana mzee, subiri kwanza kwanza.
Wewe hebu lete hela bwana, lete hela, lete 500.
Ah, mimi tumbo linanisumbua, ngoja kwanza nikienda niende hivi nikirudi.
Ndio ule utoe hela, usifikie masiara.
Jelo ipo ndani sasa, nitakuletea sasa hivi, subiri kwanza.
Unajua mtu bwana kumuelewesha biashara ni kazi sana. Kashazoea akipanga chumba na choo bure. Sisi tunaliwa wenye nyumba, nishagundua mimi najiongeza, tunaliwa sisi. Mtu kama akitaka chumba, akitaka na choo, maanake choo ukimpa aenda bure, self container hiyo, bei ibadilike. Sasa mimi bwana nichaji choo peke yake na huko nani peke yake. Mtu kasema jiongeze, wewe janki huyu ana akili sana. Pata 500 500 hii nafungua biashara nyingine, siwezi kukaa mimi. Yaani biashara yani bila kuang'ang'ania haiwezekani. Chumba bure nini, wakati ukienda guest self bei nyingine na choo cha peke yake. Oya. Hiyo ni utaratibu upo.
Bwana nitakuletea 500 yako kama vipi bwana?
Ndio ulete, usione hivyo. Ukitaka ubaya dai chako. Ubaya dai chako. Mimi nakosea toka muda.
500 hizi.
Nyinyi nimewasamehe sana mimi.
500 hizi.
Nimewasamehe sana. Fanya haraka bwana.
Sawa.
Mtu ukamwambia anaanza kuanza kulaumu laumu. Wewe umetoka huku kunywa, mbona ungejinyia ndani? Mimi nitafunga umafu, sitaki mtu anakunywa kwenye mfuko. Nione mtu anywe kwenye mfuko na msitaki na sita. Oya! Oya! Sitaki utani, unasikia? Hii biashara hii. Shamba nijiongeze mimi. Mimi vipi nyinyi? Mimi nakaa hapa siku zote sijui cha kufanya. Mimi nimeenda Kariakoo kule nimelipia choo tena 500 mpaka buku sometimes. Change ya kunipa wale. Yaani mtu wewe una
Hela yako bwana hii hapa. Ila
sio hela yako tu. Wewe umepanga self, umepanga single.
huu sasa sio taratibu sasa utadai vipi hela chooni? Mimi nimepanga chumba, sijapanga chooni mimi.
Bwana wewe, Ukraine kuna vita sasa hivi ujue.
Sasa mimi nanusu nini sasa?
Kwa hiyo hata vyoo vyetu tuviangalie pia.
Mzee wangu unafeli, unafeli.
Nafanya nini?
Unafeli.
Wewe umepanga self single.
Ila sio taratibu, mimi nimepanga chumba, sijapanga chooni mimi.
Kwani wewe unaona shida kulipia choo 500? Mbona mluku unalipia?
Ni luku huo si umeme natumia.
Maji mbona unalipia?
Na kunywa.
Taka mbona unalipia?
Huu ni utaratibu ambao mazingira yatakuwa yawe safi. Chooni mimi sinafanya usafi.
Hiki choo changu wenyewe nilipieni muone nitachimba kirefu. Unakaa kule juu unajisaidia ti huku pepo taka choo cha gorofa. Hasa bila kuniwezesha mimi nitapata simenti. Saizi mambo magumu, Ukraine vita ile.
Sasa ndio kutudai sisi sasa.
Halo.
Samahani, taratibu umebadilika.
Ndio.
Wapi chooni?
Naenda chooni.
Hujaniona? Hela ya choo, hela ya choo, unaenda chooni.
Kuona vipi?
Toka umeanza kupanga hapa hujawahi kulipia 500 hata siku moja.
Chooni.
Maji mnalipia, umeme mnalipia, taka mnalipia. Taka hizo.
Ah, mzee mtu ajabu. Mimi toka nimeanza kupanga nyumba mjini hapa.
Ajabu nini?
Ndio leo nasikia kuna kodi ya choo.
Kuna kamati imeongea, imeona sisi wana nyumba tunaumia. Guest self choo humu ndani unalipa hela nyingi.
Ndio.
Chumba ambacho kina choo unalipa hela kidogo.
Self na hiyo self container yako unasema hiyo choo umo umo nini shimo hiyo ni tofauti.
Hii self.
Kutokana na nini? Ndani ndani inabidi nisitoke. Ndio nalipa hela nyingi. Lakini sasa natoka nje.
Basi kaa ndani, kaa ndani, kaa ndani, kaa
Eh bwana, usimpe hela mzee.
Huyu bwana ujue mimi mpaka sasa hivi kashanichanganya tayari ujue.
ndani. Unabisha? Anabisha yule. Yule ndiye anafundisha jeuri.
Nirudishie hela yangu bwana.
Nini?
Ule mbona umeshindwa kumkazia akupe hela?
Nenda kuna kikao baadaye.
Kikao cha nini? Nipe kwanza ndio kwenye kikao nitakuletea jelo. Nipe kwanza hela yangu.
Mimi sirudishi hela, ishafika mganga hii. Kama matatizo namsikiza huyu, mfuatishe huyu. Oya, nipe hela bwana.
Bwana ujue mimi ujue tayari nishampa jelo yangu tayari.
Eh bwana mzee, tuheshimiane bwana mzee wangu. Mimi nimepanga nyumba, sijapanga choo hapa.
Nipe hela.
Usafi unafanyika, mafagio tunanunua kama kawaida hapa ndani. Tusemeane mzee.
Njoo basi tia basi nguvu basi anirudishie hela yangu.
Huyu anajifanya mjanja huyu.
So mjanja nakwambia kweli na mimi nirudishie hela yangu basi niondoke.
Mwache. Atavimba na mavi yake tumboni.
Ni yeye, nipe jelo yangu.
Atavimba na mavi, nitapiga simenti mote mshimo.
Itakuwa remix, wewe nipe tu hela yangu mimi niondoke fresh.
Unasemaje?
Jelo yangu.
Choo kinalipiwa.
Nakuchukulia hatua. Mama yangu mwanamke wewe. Baridi.
Chukua hatua, umeenda umeshakunya unaanza kuniletea jeuri. Kilikuwa kinatetemeka hapa. Mimi naona kuna tumbo. Sididi kimeshapiga kule. Eti kimetoa gesi, kimenywea kama kita ya ndege. Afu sasa kinanidharau. Nitafukia shimo hili, nitalifukia na kifusi, nitalishindilia midongo, mijiwe, mikarafusi, mitamauruku, minondo, mibwelele.